Moyo wako umembeba nani? Moyo wako umembeba nani? Hicho ndio kichwa cha somo cha siku ya leo. Moyo wako umembeba nani? Nini maana ya moyo? Manake kuna tafsiri nyingi za moyo. Moyo ni kiungo katika mwili wa binadamu ambao inafanya kwamba sisi tuishi. Huo ni moyo. Moyo ndio unaofanya sisi tuishi. Moyo ukizima na sisi hatuwezi kufanya chochote. Na moyo wa mwanadamu ni engine. Moyo wa mwanadamu unaweza ukafanya kazi vibaya au vizuri kutokana na sisi wenyewe. Amina.
Amina.
Je, tumebeba nini mioyoni mwetu? Tuna asilimia ngapi ambazo tumemweka Mungu katika mioyo yetu? Kwa sababu tunasema moyo ukisha kaa kimya hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kumbe tunaendelea kufanya kitu mpaka pale moyo utakapo zima. Je, utazima kwa namna gani? Na huo moyo ukizima utakuwa wapi? Umeweka kiwango gani katika moyo wako? Moyo huo huo wa mwanadamu una maumivu. Moyo huo huo wa mwanadamu unaweza ukasababisha uwe na furaha. Huo ni moyo. Nimesema kwamba kazi ya moyo inafanya sisi tufanye nini? Tuishi. Kama kazi ya moyo ni kusukuma damu mwilini ili ziende sehemu mbalimbali za mwili. Je, tunaruhusu wa moyo ufanye kazi hiyo basi? Au tunaweka na vitu vingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Ndani ya moyo kuna roho. Sasa unaweza ukasababisha moyo wako usifanye kazi vizuri kutokana na wewe mwenyewe, matendo yako unayoyatenda. Unaweza ukasababisha moyo wako usifanye vizuri, au moyo wako utanuke, au moyo wako ufanye kazi vizuri zaidi kutokana na wewe mwenyewe. Unafanyaje ili moyo uende sawa sawa? Maana yake kuna mambo mengi ambayo tukiyafanya vibaya tunasababisha moyo wetu ufanye vibaya pia. Tunasikia kuna mtu anakuambia ninaumwa moyo. Moyo umetanuka, nenda kupima moyo umetanuka. Moyo, kumbe ni sisi wenyewe vitu vingine tunavisababisha ili nini? Moyo ufanye kazi vibaya. Tunaweka vitu vingine ambavyo havistahili katika mioyo yetu, tunaipa shida mioyo yetu. Tunaipa shida. Kuna viwango ambavyo unakuta kiroho, unakuta asilimia kadhaa ni ndogo sana, tunaiweka imtumikie Mungu, lakini tunatamani tuishi na moyo wetu ufanye kazi vizuri na tufanye vitu vizuri zaidi mbele za Mungu, lakini sasa hatuwezi kufanya kwa sababu sisi wenyewe. Sasa chanzo ni moyo wako. Umeufanyia nini huo moyo? Umeweka vitu gani ndani ya moyo wako? Umeweka vitu gani ndani ya moyo wako ili ufanye vitu vizuri? Ndio maana nasema kuna asilimia chache mtu amegawa, kuna asilimia 100, lakini amegawa asilimia 40 tafanya kazi ya Mungu, asilimia 60 tafanya mambo mengine. Alafu na moyo wako unakuwa na amani. Unafanya kile kitu ambacho ni cha kimwili, unafanya kwa kupenda, unafanya kutoka moyoni, unafurahi, unapenda kwamba hiki kitu ngoja nifanye bidii zangu zote ili nifanikiwe. Lakini tunasahau kwamba kuna siku moyo utazima. Je, tupo hai, Tunatumia asilimia ngapi kwa Mungu? Tunatumia asilimia ngapi kwa mambo yetu? Tunakuta asilimia kubwa tunatumia katika mambo yetu wenyewe. Tena tunafanya kwa moyo wa kupenda. Tunafanya kwa moyo wa kupenda, tunasahau je, hizo bidii tungezifanya kwa Mungu kwa moyo ule ule wa kupenda, tungefanikiwa zaidi ya haya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndiyo. Tunajisahau, tunafanya bidii sana, tunafanya bidii sana kwa mambo yetu. Sasa kwa moyo huo huo wa bidii tunayoifanya katika kwenye mambo yetu, tufanye kwenye mambo ya kanisa.
Amen.
Yaani kwa moyo wa kupenda. Maana Mungu anaangalia moyo. Mungu wetu anaangalia moyo, haangalii picha ya nje. Haangalii picha ya nje Mungu. Anaangalia wewe umemjazaje ndani ya moyo wako. Anakwambia tusome Mithali 4:23. Namba moja nisomee. Anakwambia linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemchem ya uzima. Mungu alijua. Anaangalia moyo umetumikaje. Haangalii umbo la nje. Haangalii muonekano wako wewe. Anaangalia moyoni. Ndio, hata kwa wanafunzi wake walikuwa wanafunzi 12, si ndio jamani? Hivyo nafikiri alikuwa anachukua wote akiwa anafanya jambo fulani. Mimi huwa nafikiria muda mwingine nasema, sasa kama Yesu aliwaamini wanafunzi wake, alikuwa anakula nao, anafanya kila kitu, analala nao, anaamka nao. Lakini katika wale wote 12, akitaka afanye jambo anawaambia, nyinyi hapa mbaki, lakini nyinyi mje tufanye hili jambo. Kwa hiyo tusipokuwa wajanja, tupo kwa mchungaji Mbawala hapa, tunaabudu wote kwa pamoja, tunaimba pokea sifa Bwana. Yes, ni kweli, lakini mimi huwa napata shida sana. Maana yake nisipo, yani natamani hata kama nikija peke yangu kanisani nikaomba, namshukuru Mungu, nasema Mungu nakushukuru kwa sababu umeniona, umenipa nafasi ya kuja leo kuomba hapa na kanisani. Sasa shida ni kwamba ni wengi tupo kanisani hapa wengi, ila moyoni ambapo hatuwezi kuona, ila Yesu yeye alikuwa anaangalia ya rohoni. Jua kwamba hata mchungaji sio kwamba anachukua anaposema kwamba jamani ujenzi tuombe, sio kwamba wewe ukija hapa ukijaza kanisa unasema kweli nimeomba. Yes, umeomba, lakini ana muda wake pekee tofauti, hata kwambie ana muda wake tofauti ambao atawachukua wawili watatu, au atamchukua mama tu, au atasonga mbele peke yake ili amuombe Mungu kwa ajili ya ujenzi.
Amen.
Lakini mkanisani tupo wengi, wote ni wanafunzi wa Yesu, si ndio? Wote tupo huko kanisani wote, lakini tuna maumivu tofauti tofauti kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anavyoumia Suzi ndivyo sio kwamba atakavyoumia Magradi na Suzi ni sawa. No. Kila mtu ana kiwango chake cha kuumia mbele za Mungu, na kila mtu ana asilimia yake mbele ya Mungu. Hatuna karama sawa, hatuna kitu sawa, hatuvuni sawa. Kwa hiyo usipokuwa mjanja unajikuta wiki nzima imepita unasubiri tu mchungaji aseme muhurumie mama Debora. Basi. Wiki imepita hujakanyaga kanisani, hujafanya maombi, unasubiri maombi ya mchungaji tu. Jamani, sisemi uongo. Tupo. Maumivu ni tofauti tofauti tunavyobeba kanisa, hata tunavyobeba familia zetu, maumivu ni tofauti tofauti. Shida ni kwamba tunaweka vitu vingi katikati ya mioyo yetu. Tunaweka vitu vingi. Tukiweka katika moyo, tunasahau kwamba ndani ya moyo ndiko kuna roho ambayo inaumia. Huu uliopo tunaoona unafanya kazi huu ni moyo tu, lakini kuna roho ndani. Yes, kwa sababu kama kuna ubongo, kuna akili.
Akili tunaiona? Akili inaonekana? Kanisa, akili haionekani, lakini tunaona vitendo vya mtu kwamba huyu anafanya vizuri, huyu anafanya vizuri, huyu hayuko vizuri. Hata kama ni mtoto ni mdogo, kachanga yule, kachanga kabisa, unaona matendo yake, haya matendo anayoyafanya huyu mtoto yupo nomo au hayupo nomo, si ndio jamani? Tunaangalia anavyoendelea kukua, tunaangalia viwango vyake vinaongezeka au vinashuka. Sana sana wakina mama tunaangalia kabisa kwamba tunashinda naye asubuhi, mchana, jioni. Tumempa muda wa kumpa uji, unampa, lakini unaanza kumwangalia tokea kachanga kabisa, unakaangalia kwamba je, katoto kapo sawa sawa, ngoja kafikishe kwanza miezi 3. Unaendelea, unaendelea, kanafika mwaka, kapo sawa sawa. Kwa nini unasema kapo sawa sawa? Kwa sababu zile hatua anazofuata ni za sahihi. Na moyo ndio hivyo hivyo. Wote hapa tuna moyo, kila mmoja na moyo wake, na unafanya kazi na utazima kila mmoja kwa wakati wake. Atakuwa amevuna nini mimi sijui, na ni muda gani na ni wakati gani, jifunge. Kwa hiyo tusipokuwa wajanja tunajikuta tunafanya mambo ya ajabu, tunaenda ili mradi tunafanikiwa, lakini mambo ya Mungu hayaendi, hatujui siku zetu ziko ngapi, tunajiachia. Tunajisahau. Kwani wakati wa Nuhu ulikuwaje? Hadi ndege ziliwashinda zikaingia ndani ya safina, lakini wenyewe walikuwa bado wanafanya nini? Wanaendelea na mambo yao. Kapambaza. Tunajaza vitu vingi ambavyo vinakuwa vimpendezi Mungu. Umejaza jirani yako amekukosea. Umejaza hiki kitu, hiki, mimi pale sikufanya hivi, mimi pale. Unakuwa